Jumapili ya Julai 14, wengi waliamka na kukutana na habari iliyoshtua dunia nzima kuhusu jaribio la kuuawa kwa Donald Trump ambaye ni rais wa zamani na mgombea urais nchini Marekani. Tukio hili lilitokea kwenye mkutano wa kampeni katika jimbo la Pennsylvania ambapo mtu mwenye silaha alifanikiwa kujipenyeza kwenye moja ya jengo lililotazamana na eneo ambapo mkutano huo ulikuwa ukifanyika. Alifyatua risasi kadhaa, moja ikimkosa Trump na kumjeruhi sikio, huku nyingine ikimuua mmoja ya mfuasi wa Trump. Mshambuliaji huyo alifahamika kwa jina la Thomas Matthew, aliuawa hapo hapo na askari wa Secret Service. Pamoja na tukio hilo la kushtua dunia nzima, hata hivyo, sio mara ya kwanza kutokea katika historia ya taifa la Marekani. Kulikuwa na matukio ya aina hiyo tangu karne ya 19 ambapo marais wanne walishauawa na wengine watatu wakijeruhiwa. Hebu tuyapitie kwa pamoja. Tukio la kwanza la kuuawa rais wa Marekani lilitokea mwaka 1865, ilikuwa ni Aprili 14 katika ukumbi wa Ford Center jijini Washington, ambapo rais wa wakati huo Abraham Lincoln alipigwa risasi na kuuawa. Muuaji wake ambaye ni John Wilkes Booth alikuwa ni mwigizaji mwenye mlengo mkali wa kisiasa. Mwaka 1864 Booth alianza mpango wake wa kumteka Lincoln ili kushinikiza kuachiwa kwa wafungwa kisiasa. Hata hivyo, baada ya kuhudhuria moja ya mikutano ambayo Lincoln alieleza lengo la kuwaruhusu watu weusi kupiga kura, Booth aliamua kumshambulia kwa risasi siku ambayo rais huyo alikuwa kwenye ukumbi kuangalia sanaa ya maonyesho. Mara baada ya shambulio hilo, Lincoln ambaye alijeruhiwa vibaya alikimbizwa kupatiwa matibabu akiwa hana fahamu, na masaa 9 baadaye alitangazwa kufariki. Booth ambaye alikimbia alisakwa na vikosi vya ulinzi na usalama. Siku ya 12 baadaye akiwa amezingirwa, alipigwa risasi na kuuawa baada ya kukataa kusalimu amri. Watuhumiwa wengine waliosaidiana na Booth katika kutekeleza shambulio hilo walihukumiwa kunyongwa. Tukio la pili la kushambuliwa rais wa Marekani lilitokea Julai 2 mwaka 1881 likimuhusisha rais wa wakati huo James Garfield ambaye alikuwa ni rais wa 20 wa taifa hilo. Garfield ambaye alikuwa na miezi 4 tu tangu kuchaguliwa kuwa rais alijeruhiwa na Charles Guiteau kwa kupigwa risasi mbili, ikiwa ni baada ya kumvizia akiwa katika kituo cha treni akiwa hana walinzi binafsi. Kwa wakati huo marais hawakuwa wakipewa ulinzi mkali kama ilivyo sasa. Alifariki miezi 2.5 baadaye, ikiwa ni baada ya madaktari kushindwa kuondoa risasi zilizokuwa mwilini mwake. Chanzo cha Guiteau kumshambulia na kumuua Garfield ilitajwa ni kuwa ni tatizo la kiafya, akiamini kuwa ametumwa na nguvu isiyoonekana ili kumuua rais huyo. Ikiwa ni baada ya majaribio kadhaa ya kumuomba kuonana naye ili ampe nafasi ya kuwa balozi wa nchi hiyo jijini Paris ambayo hayakufanikiwa. Alihukumiwa na kunyongwa mwaka mmoja baadaye baada ya shambulio hilo. Tukio la tatu la kushambuliwa na kuuawa kwa rais lilitokea Septemba 6 mwaka 1901 ambapo Rais William McKinley ambaye alikuwa akihudhuria tamasha la biashara alipigwa risasi mbili na Leon Czolgosz kwa bastola. Ingawa mwanzoni baada ya kuwaishwa hospitali, Rais McKinley alionekana ameanza kupata nafuu, hali yake ilibadilika ghafla Septemba 14 na kufariki. Baada ya tukio hilo, bunge la Marekani lilipitisha sheria iliyoweka Secret Service kuanza kuwalinda marais kama sehemu ya majukumu yake. Tukio la nne ni lile la kuuawa Rais John Kennedy ambalo lilitokea Novemba 22 mwaka 1963 katika mji wa Dallas uliopo jimbo la Texas. Katika tukio hilo, Rais Kennedy alikuwa kwenye gari la wazi na mkewe Jacqueline alipigwa risasi na mwanajeshi mstaafu Lee Harvey Oswald. Mara baada ya shambulio hilo, msafara wa rais ulielekea hospitali ya Parkland Memorial ambapo Rais Kennedy alitangazwa kufariki nusu saa baadaye. Sababu ya Oswald kumuua Kennedy ilitajwa kuwa ni kujazwa msimamo mikali ya kikomunisti, ikiwa ni baada ya kuishi katika nchi za Kisovieti na baadaye kuwa na mahusiano na Cuba. Kama nilivyosema awali, kuna marais waliopata mashambulio kama ilivyokuwa kwa Trump na kujeruhiwa bila kupoteza maisha. Wa kwanza ni Theodore Roosevelt ambaye baada ya miaka yake ya uraisi na baadaye kushindwa, aliingia kwenye kampeni za uchaguzi ili kupata nafasi ya kuongoza taifa la Marekani kwa awamu ya pili.
Wakati akiwa kwenye mkutano wa kampeni Oktoba 14 mwaka 1912, mmiliki wa saluni aliyefahamika kwa jina la John Strunk alimpiga risasi mbili kwa kutumia bastola. Hata hivyo, risasi hizo hazikuweza kuleta madhara na aliweza kuendelea na kampeni za uraisi, ambapo baadaye alifanyiwa matibabu. Strunk alisema sababu ya kumshambulia rais huyo ni kuoteshwa ndotoni kwamba anatakiwa kumuua, na alihukumiwa kukaa kwenye taasisi ya wenye magonjwa ya akili maisha yake yote. Mwingine alikuwa ni Rais Ronald Reagan ambaye mwezi Machi mwaka 1981 wakati akirejea kwenye gari, ikiwa ni baada ya kuhutubia, mtu aliyejulikana kwa jina la John Hinckley alifyatua risasi sita kuelekea mahali Rais Reagan alipokuwa amesimama, ambapo moja ilimpata na kumjeruhi. Wengine waliojeruhiwa kutokana na tukio hilo ni askari wa Secret Service Tim McCarthy na katibu mkuu wa Ikulu James Brad. Hinckley baada ya kukamatwa anasema aliamua kufanya tukio hilo ili kumvutia mwigizaji Jodie Foster. Vipimo vilionyesha na matatizo ya akili na alihukumiwa kukaa kwenye taasisi ya watu wenye matatizo ya akili mpaka alipoachiwa mwaka 2016. Hayo ndiyo matukio ya kushambuliwa kwa risasi marais wa Marekani ambavyo kama ilivyokuwa kwa Donald Trump yalitikisa dunia. Mimi ni Mwajab Shafi, usisahau kusubscribe, kulike na kushare peji hii ya CLOUDSMEDIA.